Namna hiyo. Mimi ni Boniface Allen Bwana Fundi. Leo tunazungumza na viongozi wa chama cha soka wilaya ya Arusha mjini. Kubwa zaidi, kulikuwa kuna mashindano ya Arusha Super Cup ambayo yalianza tarehe 14 mwezi Julai na kumalizika tarehe 11 mwezi Agasti, bingwa akiwa ni Arusha City. Tutakwenda kupiga stori na katibu wa chama cha soka wilaya ya Arusha mjini ADFA, na baada ya hapo tutazungumza na mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kikubwa ni kujua yalikuwa ni mashindano ya namna gani na tathmini kwa ujumla, lakini pia shukrani kutoka kwa viongozi hawa kuelekea kwa wale ambao walifanikisha jambo hili liweze kutimia. Twende sawa.
Nashukuru kwamba mashindano yetu ya Arusha Super Cup 2024 yameweza kutamatika siku ya jana, siku ya Jumapili, ambapo bingwa aliweza kupatikana Arusha City baada ya kuweza kumaliza dakika 90 kwa 0-0. Waliendelea na kuweza kufikia kwenye mikwaju ya penati ambapo Arusha City alipata mikwaju minne na Undertower, timu ambayo iliingia na yenyewe finali, ilipata penati mbili. Mashindano yetu yalikuwa mazuri sana ya mwaka huu, yalikuwa na shamra shamra za kutosha licha ya kutokupo na udhamini wa kutosha, lakini viongozi tuweza kupambana na ikaweza kufanyika. Kwa hiyo hii ni season ya pili ya mashindano ya Arusha Super Cup baada ya ile season ya kwanza kupata udhamini wa Mega FM na ikawa ni Mega FM Arusha Super Cup. Basi season ya pili ilikuja Arusha Super Cup yenyewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu ambazo ni Mana, Ngusero, Institute of Arusha Accountancy au Wasibu walikuwepo, kulikuwepo Undertower, Young Star, walikuwepo Professional, Kimandolu, Intel. Kwa hiyo zote hizi ziliweza kuchuana, Ngusero zote ziliweza kuchuana na kuweza kumpata bingwa ambaye ndo amepatikana siku ya jana. Mashindano kwa tathmini yalikuwa mazuri kwa sababu wachezaji wameweza kuonyesha viwango vyao ambao ni wazawa wa Arusha, wameweza kuonyesha vipaji vyao na wengine baadhi wameweza kupata timu, kuna ambao wameenda Ken Gold na wengine wameenda sehemu nyingine. Pia viwanja vilikuwa vizuri this time kuliko compare mwaka jana. Tulitumia uwanja wa Field Force kwa Mrombo kuanzia hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaona uwanja ule una quality zote kwa ajili ya kucheza, pichi iko nzuri na hata kila kitu kilichokuwa kinafanyika kwenye maandalizi kilikuwa kizuri. Kwa kweli mashindano yalianza vizuri na mpaka yamemalizika vizuri sana, kwa sababu hakukuwa na tafrani yoyote wala shida yoyote ambayo tuliipata, zaidi ya kukosa udhamini ambapo ungeweza kuboresha upande wa zawadi na upande wa kufanya mashindano haya ya Arusha Super Cup kwa bora zaidi. Kwa hiyo tunachohitaji kwa sasa ni kukaa chini tena upya na kuweza kuendelea kutafuta wadhamini kwa ajili ya season nyingine, kwa sababu mwisho wa hili ndio mwanzo wa kuandaa Arusha Super Cup nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta wadhamini kwa ajili ya Arusha Super Cup inayokuja na pia wadhamini kwa ajili ya ligi ambazo ziko mbele yetu. Maanake baada ya hii kuna ligi ya vijana wa under 7, 11, 13, 15 na miaka 17 na pia kuna ligi ya veterans ambayo inakuja baada ya mashindano haya. Kwa hiyo tunajiandaa na tunahitaji wadhamini kutoka sehemu zote, iwe ni individual, yani mtu binafsi au kampuni. Tunahitaji udhamini ili mashindano yetu yaweze kufanyika vizuri zaidi. Kama ulivyoona mashindano yaliweza kufanyikia kuanzia hatua ya robo finali Field Force. Hayo yote ni katika kujenga mahusiano yetu na katika kuendeleza mpira. Basi jeshi la polisi tunawashukuru sana kwa kuweza kutupatia uwanja ule wa Field Force kwa ajili ya mashindano yetu na viwanja vingine kama ICC ambavyo viliweza kutumika kwa ajili ya kuweza kufanya mashindano haya ya Arusha Super Cup. Na sisi nia yetu na dhamira yetu ambayo ipo ni kuendeleza mpira katika jiji la Arusha. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, palipo na utalii mpira lazima uchezwe. Basi tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba mpira katika jiji hili la Arusha unachezwa na watu wote ambao wanapenda kucheza mpira na kuendeleza mpira. Tunawakaribisha sana waweze kuja kushirikiana na sisi. Milango iko wazi kwa mtu yeyote ambaye anataka kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuweza kufanya mpira uweze kuchezwa kwa ubora katika jiji hili la Arusha.
Wamezungumzia mambo mengi sana, lakini pia kubwa zaidi ni mashindano ambayo yamemalizika hivi karibuni, lakini pia mengine ambayo atafuata. Labda rai yako kwa timu ambazo zitashiriki katika mashindano mengine ambayo yataanzishwa ni ipi kama katibu?
Rai yangu, timu ni maandalizi. Ili uwe bingwa, maandalizi yanahitajika. Uwe na maandalizi mazuri, uwe na benchi zuri la ufundi na uwe na wachezaji wazuri.
Kwa hiyo kama Arusha City unavyoona waliweza kushinda, sio kwamba Andatawa ni wabaya, ndio maana umeona mechi iliweza kwenda mpaka kwenye hatua za penalti. Kwa hiyo maandalizi mazuri yatakusababisha wewe mshindani mzuri. Kulikuwa kuna timu ambazo zilikuwa ngumu na very strong kama Nyota, Ngusero, Intel, Professional ambao ni Mrombo FC, zilikuwa ngumu, lakini Akimandolu, lakini ziliweza kutoka. Hata bingwa wetu wa wilaya AIA Sports Club naye aliweza kutolewa kwenye hatua ya robo finali kama sio nusu finali, aliweza kutoka. Utaona ni kwa jinsi gani mashindano yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo tuna timu ambazo zitakuwa zimejiandaa vizuri, especially kwenye mashindano ya vijana ya watoto ambao sisi ndo kipaumbele chetu, kwa sababu unapomwandaa mtoto wa miaka 7, 11, 13, 15, basi unatengeneza msingi kwa ajili ya Arusha ijayo. Kwa hiyo tunayapa kipaumbele sana ya mashindano haya ya vijana, Vijana Cup, kwa maana kwamba sisi ndo tunaamini ndo foundation ya Arusha na kuja kuzalisha wachezaji wengi ambao wanatoka Arusha kipindi kijacho. Kwa sasa hivi kama unavyoona tumeweza kutoa baadhi ya wachezaji kutoka kwenye Arusha Super Cup, wameenda kwenye timu za ligi kuu na timu za ligi daraja la pili na la kwanza. Tunaamini basi kupitia mashindano haya na mashindano tunayoendesha mengine ya wanawake, ya vijana, ya veterans, tutaweza kupata timu ambayo itakuwa bora kwenye kuweza kupambana na timu ambazo ziko nje ya mkoa huu, na pia kuweza kupata timu ambayo itaweza kwenda kusogea na kutuwakilisha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwani hata sisi tunaimisi NBC.
Naitwa Josephat Chacha, ni coordinator wa mashindano ya Arusha Super Cup 2024. Tumemaliza salama kabisa mashindano haya na tumeweza kupata bingwa ambaye ni Arusha City. Kwa ujumla mashindano yalikuwa mazuri sana. Naipongeza kamati ya mashindano na uongozi wote wa ADFA, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kufanikisha na mashindano haya ya Arusha Super Cup. Nawapongeza sana, nawakaribisha sana wadau wengine katika mashindano mengine ambayo yanaandaliwa na chama cha soka cha Arusha mjini. Nawakaribisha sana wadau wote. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeandaa na wataona ni jinsi gani ambavyo tutafanya hapo mbeleni.
Naam, hao ni viongozi wa chama cha soka wilaya ya Arusha mjini, wameelezea kwa ujumla ni namna gani mashindano yalivyokuwa na namna ambavyo mambo yalifanya. Bingwa ni Arusha City kwa msimu huu. Tusubiri kuona kwa msimu ujao mambo yatakuwaje. Wanakwambia mwisho wa tukio hili ndo mwanzo wa maandalizi ya tukio jingine ambalo linafuata. Mimi ni Boniface Allen na